Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tayari mimi niliwahi kushiriki mashindano ya urembo huko nyuma miaka iliyopita. Mimi nilikuwa Miss Arusha 2007.
Aha.
Ya, nilikuwa Miss Arusha City Center, nikawa Miss Arusha mkoa, nikawa Miss Arusha, nikawa mshindi wa pili wa Northern Zone, lakini pia nilishiriki Miss Tanzania 2007.
Mwaka gani? Ukawa mshindi wa ngapi?
Nilikuwa kwenye top 15. Kwa hiyo ukishashiriki mpaka kwenye level ile, huwezi kuja kushiriki tena hizi level za chini. Ehe, lakini pia nimeshiriki, nimekuwa kisura wa Tanzania 2008, nimeshiriki Face of Africa, nimeshiriki East Africa Model Search na zote nimepata nafasi za pili za pili. Ya, kwa hiyo pia mimi ni mama wa watoto watatu. Siwezi kusema kwamba narudi tena kwenye
Mbona kama uonekani kama ni mama wa watoto watatu namna nini siri ya kujitunza au kujifanya?
Ndo maana ya kuitwa mrembo, maanake unapokuwa miss unaishi kwenye ile level yako kuanzia unaposhika zile nafasi, unajitambua we ni nani, unatakiwa wa inspire watu vipi. Maanake watu wakuone ukisema huyu alikuwa Miss Arusha au Miss Tanzania, unafanana. Kwa hiyo nimejitunza kama mwanamke.
Hongera sana. Nikuulize hili swali, na kama wewe ni mtu ambaye unatumia social media vizuri utakuwa umekutana na hiyo hali. Wema Sepetu ni mshiriki mwenzako au mtu aliyewahi kuwa Miss Tanzania pia na yeye kwenye hiyo sekta ya urembo na vitu kama hivyo. Amepost na yeye akiwa ana wish kumpata mtoto. Hiyo hali wewe ukiona anapitia hali kama hii unajisikiaje? Akiwa pia ni mwanamke mwenzako na mtu ambaye mmekaa kwenye sekta moja.
Ya, mimi nampenda sana Dada Wema Sepetu kwa sababu yeye alikuwa matroni wetu 2007, yeye alikuwa Miss Tanzania 2006. Lakini kwa namna ninavyomfahamu mimi nilipenda nimshauri. Unajua kuwa star ni Mungu anataka uwe star, Mungu asipotaka huwezi kuwa star. Kwa hiyo tusiforce vitu. Kama anahitaji kweli mtoto, anahitaji kuwa mama, basi aondoke kwenye ile level ambayo tayari ameshakuwepo na haijakuwa na faida kwa miaka yote. Bado wamepita wengine wamemzidi, wamefanikiwa kwa aidha kupata ndoa, kufanya kazi, kuwa na mali na nini, kujiongeza kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa aondoke kwenye ile situation ya kujiona kwamba yeye ni superstar. Ashuke chini, aishi na jamii za kawaida, akubali kuolewa na mtu wa kawaida asiyekuwa na kipato cha hivyo anavyotamani yeye, kama pesa kashashika nyingi. Kwa hiyo aamue kushuka chini, aishi na watu wa kawaida, ampate mwanaume wa kawaida sana, aishi naye kwa matumaini ya Mwenyezi Mungu, asimame upande wa dini, alafu Mungu mwenyewe sasa atasema okay, mja wangu tayari umeamua kurealize maisha ni haya haya, unaweza ukafa leo kesho, basi ngoja nimpe kile nilichokuwa nakihitaji. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia anatakiwa kujiongeza, kuwa kwenye superstar sio kwamba sasa dunia umeimaliza. Wala huwezi kumpata MTOTO Mtandaoni, utalia sana, utahangaika. Lakini sisi hapa ambao tuliamua kwamba tukaolewa, tuna ndoa zetu, bado tunamwamini Mungu kwamba kama urembo umenipa Mungu ninao, lakini bado ninakutegemea wewe kwa kila kitu. Kwa hiyo kupata na kukosa ni kudra zake Mwenyezi Mungu, lakini pia ustaa sio sehemu ya maisha katika maisha ya Watanzania. Ni sehemu tu ya kazi, natakiwa iwe ni kazi kwamba unakuwa star kwa kazi fulani, lakini kama umeona ile kazi haina faida kwako, achana nayo, fanya vitu vingine.
Fanya mambo mengi.
Ya.
Sawa sawa, nikuulize hapo hapo, unahisi yeye kuwa na mahusiano na WHOZU ni sawa kwa nyewe wanawake mnavyoona kabisa na kwa tasnia yenu hasa, mimi niegemee huko, unahisi ni sawa?
Mimi kwa upande wangu na kwa namna ninavyowafahamu, mimi naweza nikasema sio sawa. Ndio maana nikasema WHOZU ni star, ni mwanaume kijana bado mdogo, bado maisha anayo.
Kwa nini?
Wema ni mwanamke, mwanamke tunazeeka. Baada ya miaka 10 Wema wa sasa hivi sio Wema tutakayemkuta miaka 10 ijayo. Ndio maana nikasema ashuke chini, aishi na watu wa kawaida, ale wanachokula watu wa kawaida, avimbe na watu wa kawaida, alafu aone je, riziki yake iko wapi. Maana yake unaambiwa hata Mtume alihama Madina, alihama Maka akahamia Madina. Kwa sababu gani? Tayari Maka ilikuwa haimfai, akaamua ahamie sehemu nyingine. Kwa hiyo unapohama sasa situation moja kwenda nyingine, kule riziki yako inaweza ikawepo. Unapong'ang'ania sehemu moja, you never know, ndio sehemu yako ya kukumalizia maisha yako, ukatoka una kitu chochote.
Kabisa.
Yeah.
Na hii kusikia kwamba hana kabisa, pamoja na ustari aliyewahi kuwa nao na nini, maisha yake bado ni ya shida, sio amiliki gari mara nini, mambo kama hayo yalisha kutokea na ukaona akajisikia pia vibaya na nini. Kwako hiyo ilikuwa Kipindi hicho labda ulikuwa unajisikiaje akiwa kama mtu ambaye labda alikuwa role model wako, alikuwa ukimfuatilia na vitu kama hivyo?
Ya, mimi ukweli inaniuma kama mwanamke mwenzangu. Yaani mimi huwa inaniuma nikimwona mtoto wa kike anakuwa omba omba, mtoto wa kike anakuwa hana kazi yenye msimamo ya kumpa kipato, anategemea labda wanaume au kudanga. Inaniuma kuona miaka yote ameizunguka yeye, ndo si tulikuwa tukimuona yeye mpaka tumefika sasa hivi hana kitu chochote. Tunatamani kusikia Wema ana mjengo wake wapi Masaki, ana mjengo wake Kibaha, ana mjengo wake wapi, ana asset. Hicho ni kitu ambacho nakitamani kwa Wema awe nacho ili watu wamheshimu. Anahisi watu wanampenda, lakini sio ule upendo anaowaonyesha wao. Wao wanajibu vibaya. Kwa hiyo asifikirie kile anachokitoa kwao ndicho wao wanamrudishia. Wanamvalia ngozi ya kondoo, lakini moyoni huku ni mbwa mwitu, hawawezi kumpenda moja kwa moja.
Hivi nikikuuliza kwamba unahisi alikwama wapi au aliteleza wapi, unaweza kidogo
Ni labda kupenda ustaa zaidi, lakini pia marafiki, mashoga. Kwa mfano yule dada yule demu wake Nakusa, yule alikuwa shoga yake sana yule. Anaitwa Aunty Ezekiel.
Ezekiel
Lakini Aunty Ezekiel anaonekana kama ana future yake, ana mambo yake mwenyewe anayatengeneza. Haendekezi ushoga. Sijui maklabu nini. Kuna vitu unatakiwa ufike sehemu ustop. Kwa hiyo sasa yeye Wema labda marafiki na mashoga zake ndio wanaomharibia bila yeye kujua kwamba hawampi vision, hawampi ndani ya maisha kuna nini. Afanye vipi ile atoboe. Unaweza kukuta Aunty Ezekiel ana nyumba yake, ana maisha yake, hana shida na ana watoto.
ana watoto
Lakini hizo siri hawezi kumpa. Sisi wanawake tuna vichuki fulani, hatuwezi kupeana ukweli. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye amepewa akili nyingi sana, anatakiwa kujiongoza na kujiongeza. Yaani ujiongoze lakini ujiongeze.
Safi sana. Mwaka unaenda kupinduka. Wewe ni superstar, ni mwanamke ambaye unaijua industry vizuri. Kwenye upande wa movie huenda ambako ndo nadhani umekaa sana. Ungeambiwa kumpa labda tuzo inatolewa, ni msanii yupi ambaye ungempa tuzo kusema bana huyu ameitendea haki hasa sanaa kwa mwaka 2020?
Wako wengi, wako wengi.
Mmoja tu ya.
Kwa mfano unahisi, hebu nitajie wangapi, watatu hivi afu nikwambie labda nani.
Kwenye upande wa movie
Bongo Movie.
kuna Isalito pale, hakuna ambao wana comedy hao akina labda Mkojani wakina nani. Yaani sema naweza ngasi wajui vizuri zaidi, lakini nilitegemea kwamba unaweza kuwa labda una
Mi jamani nasema hakuna anayemfikia Kanumba.
mpaka leo hii.
Yaani hakuna. Watu wanatumia kama fursa ya kwenda kuitwa sehemu fulani waonekane wamefika, wamepewa 10,000 10, 20, sijui hivyo. Unajua eh? Yaani kama sehemu fulani za kutolea stress na nini, watu hawajafanya kama kazi, serious kazi. Unakuta mtu hana kipaji cha uigizaji. Yeye labda ana kipaji cha ukulima, lakini anaingia kwenye uigizaji, maana yake anaenda kuua tasnia. Kwa hiyo lazima tuzione zile vision za watu zikoje. Huu ni mwigizaji kweli? Kwa sababu anakuwa serious na kazi anayoifanya. Anajua ninapata kipato, mkataba wa ovyo ovyo haingii. Hakuna pesa hafanyi. Kwa hiyo tutakuja kujikuta tumechuja na kupata wale ambao ni sahihi. Yeah.
Interview ya leo juzi najua ulisikia, alizungumza vitu vingi na akasema yeye ni kati ya watu ambao wamewazalisha waigizaji wengi akiwemo na huyo Kanumba mwenyewe na wadada ambao pia walikuwa wanafanya vizuri, na akawa anasema kwamba haijatokea tena mdada ambaye aliwahi kufanya vizuri kama wakina Wema au wakina Jack Nopa na wengineo kama hao. Alikuwa sawa au unaona ni kama aliamua tu kuongea pia na yeye?
Alikuwa sawa, lakini hata ulivyowataja wakina Wema wanaonekana kwenye hiyo tasnia ya uigizaji sio nani wao wana, yani wana vitu vingine, lakini hiyo uigizaji walikuwa wameingia tu kama kuingia, lakini walifiti kwa namna moja au nyingine, walifiti kuonyesha kwamba kuna Bongo Movie.
Ila target ilikuwa
Target ilikuwa ni kujenga maisha mengine, lakini kama Wema naye sasa hajaonekana alikuwa anajenga nini. Wolper yuko na maisha yake. Ameonyesha kipaji chake kwamba mimi ni designer, nimeamua kuingia kwenye stylist na nini. Kwa hiyo Wema hatujajua mpaka sasa hivi Wema hana mwelekeo.
ana chochote ambacho atakuja kujivunia
Hana chochote cha kujivunia.
kabisa.
Yeah.
Ushauri wako kwake?
Ashuke aishi na sisi watu wa kawaida chini kabisa. Yaani chini kabisa.
Hiyo ndio inaweza kawa njia sahihi.
Itakuwa njia sahihi na uzee wake atamaliza vizuri.
Mimi nikushukuru sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.